Habari ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza pia kukutana na channel hii, usubscribe, ulike na kucomment na kushare. Leo tutakwenda kuiangalia FL kama ni mara yako ya kwanza kuitumia. Na pia ziko dozi tofauti tofauti. Dozi tunasema ni hizo digital audio workstation ambazo zipo za aina nyingi kama Cubase FL yenyewe, alafu kuna Studio One, kuna Logic na nyinginezo, ziko nyingi nyingi sana. Kwa hiyo leo tutaiangalia FL kama ndio mara yako ya kwanza unakuwa umeifungua. Cha kwanza ni nini cha kuzingatia kwenye FL yako, utafanya nini, utafanya nini? Yaani tuseme kuyajua yale mazingira ambayo ni muhimu, ambayo kila muda lazima utagusa tu maeneo yale. Kwa hiyo tufungue FL hapa kwa mfano. Kwa mfano sasa imefunguka hivi. Wewe ni nini cha kufanya? Ni lazima ujue hivi vitu vina kazi gani, si ndio? Moja kwa moja tuende kwenye faili hapa. Ili kwenye faili hapa kuna new basic. Hii ni kwa ajili ya huko kwenye channel rack ambayo unaweza tukaweka vitu vyako, lakini kuna new from template. Kwa hiyo hapa kuna setting tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kwenye kazi yako. Pia unaweza ukatengeneza na template yako. Alafu kuna open, hapo utaenda labda kama kazi kama hiyo ulishatengeneza utaifungua hapo. Umeona? Alafu kuna save, hapo utakuja utasave project yako, alafu utailocate kwenye faili ambalo unataka. Okay, kinachofuata utakuja save as. Labda kama kazi ulikuwa umetengenezea juu ya kazi nyingine, ndio unaweza ukasave as, ukabadilisha ile jina na ukalocate kwenye folder tofauti na lile ambalo umeoverwrite kazi nyingine. Kinachofuata ni save template. Ndio hapo unaweza kuwa tayari sasa umetengeneza template yako, utasave hapa. Hivyo tutavikuta mbele, subscribe tu. Alafu kuna input hapa, labda kama una media ambazo ziko nje au ndani ya folder umeziweka, unaweza uka input kwa njia hii. Alafu kinachofuata ni export, pale unapokuwa umemaliza kazi au kitu chochote ulichokuwa ukikifanya kwenye FL. Alafu hapa utaona kuna recent project ambazo zinakuwa zimefanyika, lakini kama ni mara yako ya kwanza ndo kuifungua itakuwa haina kazi kama hizi. Kwa hiyo hii nayo recent inakusaidia wewe kuja labda kwa mfano kwenye hii kazi uta right click hapa, uta left click tu pap, itakufungulia hiyo kazi. Kwa upande wa faili inakuwa hivyo. Kwenye edit hapa kunakuwa ni cut na copy na paste pia, na saa nyingine unaweza ukaredo, yani ukaundo kile kitu ambacho ukaundo na kuredo, sawa. Alafu kuna add hapa ni kwa ajili ya plug. Sasa unaweza ukaadd plug zako. Kwa mfano unataka kuskani plug ambayo umeiongeza kwenye FL, utabonyeza hapo kwenye add, utakuja kwenye more plug, alafu utakuja manage, then utakuja kwenye find installed plug, utabonyeza hapo, itaanza kutafuta. Oho, kwa hiyo hizi ndio plug ambazo ziko humu ndani. Utakuja kwenye patterns. Patterns kuna find first empty, aha, kuna find next empty, kuna find next empty no naming, sawa. Alafu kuna select in play. Sasa hivi hapa unakuwa una rename tu pattern ambayo haina jina lolote tuseme, ambayo inahusika na hizi pattern zako huku, sawa, kwenye channel rack. Utaelewa tu, twende taratibu, maana ikiwa ni mara yako ya kwanza utaelewa. Haya, unakuja select hapo in playlist, unaweza ukachagua kitu chochote ambacho unataka ku play kwenye list hapo.
hii ambayo ni uwanja wako huu. Utakuja kwenye rename color, labda umeshatengeneza kitu chako chochote unataka ku rename na kutengeneza color. Hivi vitu vyote viko huku mbele, lakini huku wamekuwekea kama options ambazo zipo. Sawa. Kuna transpose. Sawa, unaweza ukaandika transpose yako kwenye piano tayari ambayo unakuwa umeshapiga. Alafu kuna vitu vingi tu, kuna delete, kuna clone, kuna move up. Kwa hiyo ni kuvijua tu vitu vya msingi, lakini hivi vingine utavikuta mbele ya safari. Hapa kuna viewers kwa ajili ya kusetting sasa muonekano wa follow yako, nataka iweje. Sawa. Kuna sehemu ya background, unaweza kubadilisha background humu ndani ili lisionekane tunda, ili ukaweka picha yako. Sawa, ni wewe. Alafu kuna option hapa ya midi. Kwa hiyo hapo una set midi yako kama kwenye kinanda kama hichi, unaona mimi kinanda yangu ni hii ni Korg. Kwa hiyo imeonekana huku. Aha, kuna setting pia za audio hapo, utaseti hizi nini devices zako ambazo zinakuwa zimo humo ndani kwenye FL, input na output. Alafu kuna general, kuna files, kuna themes, yani kuna mambo mengi tu. Kuna project haya tutayaona huko mbeleni, ila nikuoneshe vitu vya muhimu tu. Baada ya hapo utakuja utakuta hii ni main master. Kwa mfano labda tuseme iko hivyo, umetengeneza kiki yako iko hivyo. Kama ukitaka kupunguzia hapo unaweza kupunguzia hapa, umeona. Kwa hiyo ni main master, na hii hapa ni master pitch. Unaweza ukapitch beat yako. Kwa wale ma DJs wananielewa sana, kuipitch unaweza ukapitch ikawa inaenda haraka, sawa. Alafu kinachofuata hapa ni song position. Kwa mfano kama huku ukiwa umetengeneza nyimbo hii, unaweza labda tuseme ni channel rack. Unaona hii kwa mfano ukiplay hapa inakuja hapo, unaona hii kasa yako inakuwa inasogea. Baada ya kusogeza na hii unaweza kutumia hii, sawa. Hapa kuna kuja unakuta hii ni play, alafu na hii ni stop, alafu hapo kuna record. Record hii unaweza ukarekodi ikawa ni audio au ukawa unatengeneza mziki kwa kutumia media, sawa. MIDI controller ya kinanda unaweza ukarekodia hapo. Alafu kuna tempo hapa. Tempo hii inahusika na masuala ya ule mwendo wa wimbo wako. Unaweza uka scroll hapa kwenda chini ukapunguza hiyo tempo, kwa mfano ikawa inalia hivi, umeona eh? Okay, hiyo ndo unaweza tena ukapandisha hivi juu, ni wewe tu, sawa. Hiyo ni tempo, na hii hapa ni metronome ambayo unaisikia hicho kitu kinalia ta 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 ta, sawa. Na hii kazi yake unaweza, kwa mfano hii ni kusimamisha hii kasa isitembee. Ukiplay hivi inakuwa unaona haitembei. Kwa hiyo ukitoa tu hii hapa yenye inatembea, umeona. Na hii hapa unaweza kaweka layers kwenye vinanda wakati unapiga. Yaani kwa mfano hichi huko kikawa ndani, unakiona labda tuseme hichi, lakini vinakuwa viwili hivi, sawa. Baada ya hapo kuna keyboard. Hapo una sign keyboard yako, unaona kama hii, ukiwa unataka kurekodi kwa kutumia R ya kwenye keyboard ya kompyuta utabonyeza hapa, yaani uta mute hii, lakini ukishabonyeza hapa utatumia keyboard ya kompyuta, labda kama kutengeneza biti. Kwa wale wanaotengeneza biti kwa kuchora wanaelewa. Okay, ni vitu vingi sana. Na hichi hapa, hii ni kama ya kusimamishia sehemu ambayo unataka ku play part fulani tu, yani hiyo inaanzia hapo, umeona. Kwa hiyo kuna step, editing mode.
Alafu kuna chain kama hii hapa, enable note, muunganiko sasa wa noti zako. Hii hapa kuna multi controller, vingi sitavielezea sana, utavikuta mbele ya safari. Alafu inayofuata hapa ni kwa ajili ya kuseti hizi grid zako za kwenye uwanja huu ambao utatengeneza nyimbo zako hapa wote. Muona ukifanya hivi, labda tuseme labda baa zikiwa hivi, unaona ukiseti hivi inakuwa hivyo. Kwa hiyo una seti hizo grid unavyotaka wewe. Kinachofuata hapa ni sehemu ya kuoneshea muda wa nyimbo yako. Labda kwa mfano hapa imeenda hivi, unaona itakuonesha hizo dakika na sekunde. Kinachofuata hii hapa ni kama monitor master, mahali ambapo pana kuonesha wewe piki zile za vitu vyako ambavyo unavipiga kwenye FL yako. Na hapa ni CPU panel. Utaona MB zako jinsi gani ambavyo kompyuta yako inatumika sasa kwenye FL yako. Sawa. Alafu hapa kuna undo, ndio hapa unaweza ukawa umepiga kitu. Kwa mfano mimi nilipiga nikiwa nimepiga hichi, labda tumerekodi hapo, labda hapo au kwa mfano hichi hapa kipo hivyo, na nakuja na redo hapa kanatoka. Na hii hapa ni open new audio editor. Hii ni kwa ajili ya kueditia vitu vyako ambavyo umevirekodi, au pia unaweza kuirekodia hapa hapa, kwa sababu hata hii ni editor tu yenyewe. Kuna nyingine ina Edison naye pia ina rekodi. Okay, kama kawaida minimize hapa, sawa. Na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo tunakuja huu uwanja wa chini hapa. Hii hapa ni nini? Ni huu uwanja huu. Ukibonyeza hapa huu kwa ajili ya kufanyia audio yako sasa, kama ni muziki ni nini, kurekodi vyote. Alafu utakuja kwenye piano roll. Huku ni kwa ajili ya kutengeneza sasa sound zako zile melodies kwenye piano roll. Sawa, utabonyeza hapo. Ukija hapa kuna channel rack. Hapa ni kwa ajili ya kutengenezea, ya kuweka zile instrumental zako. Tunaelewana, labda tuseme piano unataka kupiga sijui claps nini. Wewe ni wewe utachagua cha kufanya. Baada ya hapo tuna kitu inaitwa mixer. Ni hii hapa mixer yako. Hii ni kwa ajili ya kufanya mixing na kubalance vitu vyako vikakaa vizuri na kuapply plug zako na kadhalika. Kwa hiyo ukija hapa mbele yake kuna hiyo inaitwa nini? Browser. Unaona hii browser unakuja inakuletea vitu kama hivi. Utachagua kama unataka packs za kwenye FL, maana hii inakuja pia na hizo kiki. Kwa hiyo utachagua wewe. Kuna snare, kuna FX hizo, kuna snare hizi. Kwa hiyo kuna vitu nyingi nyingi, hata kuna plug nyingine unaweza ukachagua tu huku, sawa, kwenye browser yako hii hapo. Alafu utakuja hapa, hii ni kama kitu kama umeshakipiga unaweza kutumia hii kugusa kwenye zile channel rack zile, sawa. Alafu hapa kuna plug, unaweza kupitia njia hii kuja kuadi plug ambayo unaitaka. Unaona ziko nyingi. Aha, kinachofuata hii ni view touch controller, ni hizi, sawa. Kwa hiyo baada ya ku select kinanda chako, labda tuseme hapa kwenye channel rack nimeweka kinanda kama hichi, let's say tuseme FL keys. Kwa hiyo nikija hapa kwenye viewers itakuwa iko hivi. Hizi ni namba pamoja na keys, sawa. Ehe.
Na hisi kwa guidance zile za FL ni hizo hapo za kwanza kuzifahamu. Kwa hiyo vingine tutaendelea kuunganisha kwenye somo linalokuja mbele. Cha kufanya wewe subscribe. Leo tumeanza kujua kwanza FL jinsi ilivyo. Nikushukuru kwa kutazama. Ni pamoja sana, we subscribe tu hapo, tutaendelea kupata mengineyo zaidi. Asante sana.